Kwenye Tembea Kenya, mtazamaji, kwa wengi katika sehemu ya Kapedo, unaposikia jina hilo huwa linaleta picha ya kuonyesha kwamba kuna ile sura ya vifo ama taswira ya vifo, kwa sababu hapa ndipo mahali walipofia askari zaidi ya 20 miaka 2 iliyopita. Lakini eneo hili lina kivutio cha kutamanika. Wakazi katika sehemu hii iliyoko katika kaunti ya Baringo wanajivunia maporomoko ya maji. Mwanahabari Joan Letting anaarifu zaidi.
Eneo hili ambalo liko kilomita 300 kutoka mji wa Lodwar na kilomita 200 kutoka Nakuru lina mandhari ya kupendeza. Maeneo haya yana utulivu mwingi na hewa safi ambayo yamekuwa kivutio haswa kwa wenyeji wa kaunti ya Turkana na kwingineko. Sauti zinazosikika hapa ni za asili kama vile mtiririko wa maji haya mtoni na mbuzi wanapoenda kunywa maji, tofauti na miaka iliyopita ambapo milio ya risasi ilikuwa kawaida.
Tuko nayo hapa Kapedo, kuna brown waterfall na kuna white waterfall na kuna Mamba Village kilomita 3 hapa chini, ambayo hii ilikuwa ni rasilimali wakati wa wazungu, ilikuwa ikichangia kuinua uchumi wa wenyeji wa Kapedo. Kuna maji ambayo inaweza kuleta megawati zaidi ya 10 ili kuwasha umeme katika kijiji hiki, shule zikapate stima, hospitali ikapate stima, security officers wetu wakapate stima na community kwa jumla ikapate stima.
Kapedo Falls ni sehemu ambaye ni new attraction kwa tourist na local tourist pia.
The water here is saline. At the same time, the water that falls down is hot. And we have a traditional belief that if somebody takes bath in this water, somebody's body gets cleansed. So
wenyeji wa eneo hili wamewataka watalii kuzuru maeneo haya ili kujionea maporomoko ya maji yanayoaminika kuwa na manufaa kwa binadamu. Kwenye makala ya Tembea Kenya katika eneo la Kapedo, kaunti ya Turkana, jina langu ni Joan Letting.